To my channel. And also press this bell icon.
Uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, dakika 90 za mchezo zimetamatika na Yanga hajaweza kupata ushindi, ametoa sare. Lakini pembeni yangu hapa kuna mashabiki wa Simba ambao ni shughuli ya Yanga, lakini wameweza kujitokeza, na kuna blaza hapa anajiita Mwarabu Mweusi. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Narjis Msami.
Narjis Msami, unatokea wapi?
Natokea Temeke.
Naona umekuja leo kumshabikia Yanga au kumshabikia Mtunisia?
Sisi ni Waarabu weusi. Kwa hiyo leo tulikuwa Arabu. Leo tulikuwa tunashabikia timu yetu ya Arabuni.
Bila shaka matokeo haya yamekufurahisha kwa namna fulani.
Of course matokeo yamenifurahisha, lakini pia niwape pole watani. Bado wana kazi ya ziada ya kufanya kuanzia uongozi, management nzima ya Yanga pamoja na wachezaji wao. Yaani wana kazi ya kufanya, alafu pia wana jambo kubwa wanatakiwa wajifunze kupitia kwetu sisi Simba. Yanga bado katika mashindano haya naweza nikasema bado ni, yani bado ni nisemeje, nitumie neno gani? Underdog. Bado sana kwenye mashindano hayo, bado Yanga bado wanatakiwa watulie, wajipange, of course watengeneze timu kama sisi tulivyotengeneza timu. Sisi hatujakurupuka tu leo, kesho unataka uqualify uingie robo finali, uingie katika hatua ya group stage. Hapana, sisi tumeanza tunafungwa goli 5 AS Vita, tunakuja hapa tunapata matokeo, tunaenda Al Ahly tunapigwa goli 5. Kwa sisi wakati tunapigwa goli 5-5 wao walikuwa wanacheka. Lakini kumbe sisi zile goli 5 ndo zimetujenga mpaka hivi leo tumekuwa imara. Tumekuwa ni timu kubwa katika timu bora, ni timu kubwa, ni timu bora Afrika, katika timu bora ukisema 13, 10 na ngapi, Simba unaikuta. Kwa hivyo sisi tunawaomba pia na Yanga watulie, watengeneze timu. Sisi tunawakaribisha. Kujifunza kwa mtu aliyofanikiwa sio dhambi, au vipi bro? Sio dhambi, sio dhambi kujifunza kwa mtu ambaye tayari ameshafanikiwa katika maisha, katika chochote, yani of course mafanikio yoyote.
Yeah, yes, yes. Ni kweli.
Tunawakaribisha.
Unadhani Yanga wanafeli wapi? Ni benchi la ufundi, uongozi au wachezaji?
Naweza nikasema uongozi wana nafasi yao, kuna sehemu wanafeli, wachezaji pia. Kwanza nikizungumzia wachezaji, wachezaji wa Yanga hawajitumi. Hawajitumi yani uwanjani. Wanacheza kwa presha kubwa sana. Sasa ile ukicheza kwa pressure maana yake sasa hata ukifika katika sehemu yani kwenye ile ukifika sehemu nzuri unataka ufunge. Kwa ile pressure lazima upige mpira nje au ushindwe kufunga. Wanatakiwa watulie, wajitume, waipambanie timu yao, walipambanie taifa lao. Umenielewa?
Kwa mfano anakuja leo mwanachama wa Yanga anataka umsaidie kufanya maamuzi, upige kura moja tu, Nabi aondoke au Nabi asalie, utamshauri nini?
Nabi anakosa.
Nabi anakosa.
Anakosa.
Uwezo wako unatosha.
Nabi kwa nafasi yake alikata kashacheza, pati yake imecheza vizuri kwa nafasi yake, kwa uwezo wake. Yaani naweza nikasema uwezo wake ndio umeishia hapa. Maana yake ndio amecheza, uwezo wake umeishia kwenye pati yake, amecheza vizuri mwenyewe alivyoona. Lakini ilikuwa mbaki pia wachezaji. Kocha akifeli, hata wachezaji pia mnaweza mkamsaidia kocha, mkapambana mkapata matokeo. Umenielewa? Lakini mimi binafsi kwa Nabi uwezo wake ndio umeishia hapa. Kwa sababu hata last season waliishia hatua ya kwanza. Na safari hii hatua ya kwanza wamevuka kwa sababu walikutana na timu ambayo sio bora. Yaani ile timu walikutana nayo raundi ya kwanza sio kipimo sahihi kilikuwa kwa Yanga, ni timu mbovu ile. Kwa hiyo wao baada ya kufunga ile zao Zolan nini inaitwaje ile timu?
Zalan.
Zalan. Baada ya kufunga goli 5 wakajiona kama tayari sasa na wao washakuwa katika zile timu bora, kumbe bado wamekutana na timu bora wametolewa. Na hii leo wamecheza, wametoa draw hapa nyumbani, wakienda kwao. Yaani shehe kuna hamsa.
Kwa kumalizia, unaweza ukaniambia labda safari ya Yanga imemalizika au bado wana matumaini?
Safari ya Yanga imemalizika, tukutane ligi kuu.